Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Baby Mama, wanawake wa nguvu mpo na wasalimu kwa herufi kubwa. Mpo? Naomba karibuni kwenye hiki kipindi. Leo nitaongelea gubu la mawifi, hasa mtu ukienda kwenye kuolewa alafu ukachukua muda mrefu hujazaa, jinsi mawifi walivyopatwa gubu, jinsi mawifi wanavyotokwa na maneno ya karaha, maneno utafikiri wao si wanawake, yaani utafikiri wao walivyoenda huko kuolewa walifika tu leo na kesho wakapata mimba wakazaa. Jinsi mawifi walivyokuwa na kela, jinsi wanavyotoka na maneno ya gubu. Kwa kweli, kwa Islamu mawifi wanategemea mnavyokaa ile 7 sijui ile 14 ndani, mwanamke toke na kibendi. Ukitoka huna, basi wanaanza kukuhesabia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukiona kimya mwaka utaona anavyokuja na kigoma cha Uruguay wenye tunaita hao. Ehe, wifi ndo tumekuja tena, ndo anavyofanyaga tena. Nakwambia wifi yangu, yani wewe hujazaa mpaka leo, unangoja nini? Kazi kujaza choo tu, kazi kununuliwa mawigi tu, unajaza kabati hayo manguo, unataka ukampe nani? Unataka ukafe nayo? Kazi kumweka kaka yetu kama msukule, kaka yetu anashindwa kuita baba. Watachamba, watanyamba, wataongea mpaka midomo yao kachuchungi alizike vile. Unaelewa? Lakini mimi niwaambie mawifi, zama hizi sio zama zile. Wakati nyakati hii sio nyakati ile ya kwenu, sio nyakati ile ya kizamani. Nyakati hii sasa uzazi unapangwa. Na ndio maana serikali pia ikaita uzazi wa mpango, kwamba tunapanga. Sijui unaelewa? Sasa hivi mume anaweza kaoa mke wake akamwambia, unajua mke wangu, tusibebe, usizae, usipate mimba mpaka baada ya miaka 5. Tuangalie kwanza mambo ya maisha yanavyoenda, tutafute hela, kwa sababu sasa hivi wazazi wengi wanataka wazae kipindi kidogo wamefanikiwa, kwamba wana uwezo mzuri wa kulea hawa watoto, mtoto aende shule nzuri, ale vizuri, alale pazuri, siku zake za muhimu zikumbukwe, kama birthday afanyiwe sherehe. Sasa wewe unalazimisha tu mtu azae ikiwa hajajipanga. Huyu mtoto unayemlazimisha kumzaa, utamsaidia kulea? Saa zingine makubaliano ya bibi na bwana wewe huyajui, lakini wifi umetoka ulikotoka, sijui umetoka shimo gani bibi wewe. Yaani usiye na haya, mwenye sura imekuporomoka poromo, kaa nazi sio komaa, maana ukiifanya hivi tu inameguka, ndo sura lako lilivyo. Unaniangalia kwa umbea, alafu nakufuatilia mambo ambayo hayakuhusu na kumuandama mtoto wa mwanamke mwenzio pasipo sababu. Mwacheni apumue huyu dada jamani, amechoka. Eti kachoka, mwambie, waambie joto kwamba umechoka. Sasa saa zingine mwanamke anapoenda kwenye ndoa na mume wake, labda anaambia, bwana sio sababu za kimaisha, sawa tuna maisha mazuri, tuna nini, hebu tule kwanza maisha kwanza, mimi na mke wangu. Unajua mkishazaa upendo unahamia kwa watoto. Kwa hiyo mama anampenda mtoto, baba anapenda mtoto. Kwa hiyo zawadi nyingi zinaishia kwa watoto. Kwa hiyo saa zingine wadada wanaoenda kuolewa wanaambia tu baba mume wake anamkuta naye wanapanga, tusizae. Kwa hiyo tule kwanza bata. Kwa hiyo unajikuta wanaenda huku wanaenda kule, wanakula maisha. Muda ukifika wenyewe watakumbuka kushika mimba watazaa. Lakini wewe unataka kuforce. Yaani unataka tu kuforce mtu azae na gubu lako lilivyo. Yaani mtu tu kwa sababu wewe umesema mtu azae. Na kubwa zaidi sasa, mwanamke huyu anapokuja kwenye hii nyumba akakaa mwaka mzima hajazaa, mapungufu anayo mwanamke, mwanaume yeye hana. Yaani utasikia mtu anaenda kwa shoga yake, shoga nina hubuyu shoga. Ehe, nipe kabla hujapoa, nipe kabla hujapoa, wa moto moto. Shoga, unamjua yule rafiki yangu aliolewa juzi tukacheza na kwaito? Namjua. Ehe. Shoga mwaka wa 3 huwa hazai. Shoga mwanamke ana kazi kubadilisha nywele mara hii mara ile. Ana shoga ana kazi hubuyu tena unaupeleka huko, lakini sio bure shoga yangu, yule mwanamke azai, yule mwanamke ana matatizo. Nikuulize swali, unapomnyoshia kidole mtoto wa mwanamke mwenzio, huyu kakako umempima? Ulimpima na mashine ipi kudhihirisha kwamba yeye ni mzima, hana mapungufu yoyote yale kwenye mwili wake? Wapi ulikopima? Saa zingine si mwanamke tu mwenye matatizo, hata mwanaume pia matatizo yanaweza yakawepo. Kwa usije ukaweka tuhuma nyingi sana kwa huyu mtoto wa kike ukamsahau mume wako, mwanaume Wake naye kaka yako ukamsahau kwamba naye pengine jogo pengine ya wiki usio maskini ya Mungu anavumilia tu humo ndani. Pengine kakako anamwaga karanga zisizokuwa na uwezo wa kupatisha mimba, wifi yako akawa tu naye anamtunzia siri mume wake. Hivyo jamani, tujitahidi kuwa wastaarabu, tujitahidi kuendana na wakati, tujitahidi kuangalia tunaongea nini na kwa wakati gani. Mimi nashangaaga kwanza nyinyi akina nani? Waga najiuliza, nyinyi ni mawifi tu. Yaani nyinyi mlizaliwa tu na kaka yenu. Kwa hiyo msitaki kuturusha roho. Yaani mimi nikakaa nikashindwa kula ugali tembele kooni ukapita. Nikashindwa kunywa maji nikaisha kujikooza tu kwa maneno yenu. Nyinyi akina nani wa kuwapangia watu kuzaa? Mtu akiamua kuzaa, kama alivyoamua kwenda kuoa, basi hata kuzaa watapanga wenyewe. Mambo mengine ya familia za mtu waachieni wenyewe, kwa sababu wewe sio mtu muhimu sana wa kumpangia mtu azae. Unaelewa? We nani mpaka uanze kumwambia wifi yake zaa, tunataka watoto watatu, tunataka watoto wanne? We kama nani? Kwa mfano, aliolewa na mmoja shoga, hakuolewa na 11 eh? Kwenye familia yenu aliyotoa mali ni mmoja. Kama mlichanga ni nyinyi. Sasa kama mlichanga mlimsaidia kaka yenu, hamkuchanga mje mnipe mimi jakala la roho. Kwa hiyo sasa usitaki kunifanya kama niliolewa na umati mzima au kama vile niliolewa na timu ya mpira watu 11 wakati alionioa ni mmoja. Kwa hiyo nitamsikiliza mtu huyu, yeye ndo atajua kwamba wakati sahihi ni huu wa kuzaa, wakati huu mke wangu relax, jipodoe unavyotaka. Alafu msitaki kunisemea kuhusu chakula, ndio mnachokiongeleaga sana. Hazai, ana kazi ya kula tu. Hata kwetu nilikuwa nakula. Ndio maana kakako alinikuta nimenawili, nimependeza, kwa sababu hata nyumbani kwetu chakula kipo. Kama kitanda kwetu kipo. Kwa hiyo nyinyi si watu muhimu wa kunipelekesha pelekesha. Akisema mwenyewe alionioa nitajikoholesha kwa sababu amesema baba mwenye nyumba. Lakini nyie vipita njia, vikaragosi, hamnipi shida. Upo? Sasa na nyinyi mababa, tunaposemwa sisi hatuzae hatuzae, wakati chanzo mnakijua. Pengine saa zingine mnajua kabisa kwamba tulipanga. Saa zingine mnajua kabisa kwamba huu muda nilimwambia mke wangu asizae. Mwaga mnanyamaza kimya, nipambane nalo mwenyewe dongo langu. Wewe tena umetoa macho nga kama vile umebana na mlango au kang'atwa na nyigu. Umeng'atwa na nyigu unabaki unashangaa. Nisaidie, nitetee basi kwamba huyu mtu anaonewa katika kitu tulipanga. Ni uwezo mzuri kwa dada, mimi pia nimehusika kwenye huyu asipate mimba sasa hivi kwa sababu tuna hiki na hiki tunakifanya. Sio mpaka ueleze sababu za muhimu. Sihitaji mtoto kwa sasa hivi. Kwa hiyo mwacheni mke wangu apumue. Ni vizuri ukamsaidia mke wako anapoandamwa na mandugu yako, awe mama yako, madogo wadogo zako, madada zako. Ni vizuri ukamsaidia mke wako.
Sana kuna wanawake pia alishai kuniuliza, yaani watu wanataka kujua, je, K iko aina ngapi? Kuna aina ngapi? Ehe, na hizi K. Sasa nikawaahidi kwamba nitakuja kuwaletea majibu baada ya kufanya utafiti wangu, na leo basi nimekuja kujibu pamoja na kuongelea mambo mengine kidogo, lakini kubwa aina tofauti tofauti za K. Ziko aina nne za K. Aina ya kwanza ni aina ya msichana anakuwa wa moto sana, yaani ni wa moto kitu kwamba yani hata ukilala naye hivi karibu unakuta kama vile umelala na jiko la mkaa hapo, yaani ni wa moto. Kwa hiyo K ziko aina nyingi. Aina ya kwanza kuna K ya moto sana sana, yani sana kiasi kwamba imepitiliza moto, na hii wanaume wanasema ndiyo K nzuri sana na ndio inayopendwa sana na wanaume kwa utafiti wangu na kwa maneno ya vijana wenyewe. Aha, wakasema kwamba hii ndio kitu ambacho wanakipenda sana. Aina ya pili, kuna wasichana ni wabaridi sana, yani ni mbaridi mbaridi mbaridi, hana hata chembe ya joto, yani joto halipo kabisa. Kwa hiyo hii pia ni moja hiyo aina ya K. Hii wanasema si nzuri sana, wanaume wanasema hii hapana, hii hatuipendagi sana. Kwa hiyo unakuta labda mtu mdada anaweza akawa mzuri mrembo, lakini unakuta tu ana tatizo hilo tu la K kuwa baridi. Kwa hiyo wanasemaga hii haiwi tamu sana. Kwa aina ya tatu kuna K ambayo inatoa maji sana, yani yenyewe ni maji, yani kwamba akiingiliwa anatoa povu kabisa, yani maji kabisa yanamwagika. Kwa wao walivyoniambia kwamba hii ina uafadhali, bora hii kuliko ya baridi kabisa. Hii yenye maji inaweza kawa na maji lakini ina ujoto joto kwa mbali. Kwa hiyo sasa hii kwanza ni nzuri, haitumii kilainishi chochote. Kwa hiyo unaweza kawa si wote wanaopenda maji, kwa wale ambao wanapenda kitu kilaini laini, aina hii ya K ndiyo wanayoipenda zaidi na zaidi. Aina ya nne Ni K ambayo haina maji, yani kavu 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 mpaka. Sasa hii kavu ndo K ambazo wanasema mpaka kilainishi kiwepo pale ili waweze kulainisha ndipo aingelewe, la sivyo yani sijui niongeleje inavyokuwa. Lakini hii pia wanasema ni tamu, wanaume wanaipenda sana K kavu, kwa sababu wanasema shida ni baby care tu hapo, atatumia baby care kulainisha, wakishaingia joto linakuwa pale pale. Kuna K nyingine, K ambayo inatoa maji kidogo kidogo kidogo, yenyewe sio kama ile ya mwanzo inatoa sana, hapana. Hii sasa inatoa maji kidogo kidogo, wana hii pia ni nzuri tu, lakini K ambayo kwa kweli wanaume wengi wanasema hapana, yenye ubaridi. Kwa hiyo unapokuta mtu ameoa mke mzuri alafu akamwacha akaenda kutafuta mwanamke kibaya, yawezekana amefuata jiko la mkaa kule, huku kuna friji. Unajua hasa mtu kaa kwenye friji tu kila siku amechoka, anatafuta joto. Kwa hiyo saa zingine maumbile ya sisi watoto wa kike yanapishana sana, unajua. Lakini vile vile wanasema ipi tamu sasa? Utamu unajua inaendana na maumbile yenu wenyewe wapenzi, kwa sababu huwezi kusikia tamu kama mwanamke atakuwa na kei ndefu alafu wewe na mwanaume ana koni fupi. Haikitowezekana hapo. Lazima zote zilingane, ziwe size moja. Yani kisha kuwa kwenye size inasaidia mwanamke kusikia raha, yani pale sasa ndo utamu utapatikana. Lakini huwezi kuwa vile vile timtamu mwanamke akawa na kubwa, mwanaume akawa na ndogo, au mwanaume ana kubwa, mwanamke ana ndogo, hivyo hauwezi kupata utamu wa aina yoyote ile. Zaidi ni kwamba ni lazima mwanamke na mwanaume vilingane ili viweze kuwa sawa. Lakini kuna kitu kimoja, unajua, anasema kweli mwanaume anaweza akanikimbia kwa sababu tu ya hiki kitu, kwa sababu tu labda eti amepata kei yenye moto. Hapana, ni lazima kwanza anaweza sawa kuseksi akaseksi naye, sio kwamba anakuacha kwa sababu ya hicho kitu, lakini yawezekana una mapungufu mengine zaidi ya zaidi. Sio kwamba eti K tu inaweza kumbadilisha mwanaume, hapana. Sio kusex tu ndo kunaweza kumbadilisha mwanaume akamwacha mtu ambaye anamfikiria akaja kwako, hapana. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo mwanaume vinasababisha aweze kukuacha na kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo K si sababu ya kukimbiwa, tunaeleweka. Yawezekana tu ni sababu ya kuchepuka, ila si sababu ya kuachwa. Tunaeleweka. Kuachwa na kuchepuka ni vitu viwili tofauti. Ina maana mtu anakuacha alafu hakujali tena, lakini mtu anayechepuka anaenda alafu anarudi. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya kusema utaachwa, ila utachepukwa. Ila kama utakuwa na mapungufu mengine madogo madogo au mapungufu mazito ambayo mwanaume kila akikaa anaona sasa yule ke yenyewe shida, ni mkorofi, mkali, acheki cheki, unajua anaweza kaenda huko akakuta kei nzuri na moto, anaongea vizuri mwanamke, anacheka, ana mitego mizuri, ndipo mwanaume kweli anapofanya maamuzi ya kuhamia pazuri, kwa sababu hakuna binadamu yoyote anayependa kwenda kukaa pabaya. Kila binadamu anayetamani akae sehemu nzuri. Hivyo jitahidi tu kusema, usiseme nitaachwa kwa sababu nimegundulika hivi na hivi, hapana. Lakini pia haya mafuta yanaweza kutumika ikiwa kama ni kavu, unaweza kutumia haya mafuta ukayaweka hapa kidogo, niwekee hapa mfano, unajua. Ukaweka hapa. Ukiweka hapa sasa unakutana na ile kei ni kavu sana sana, yani kiasi kwamba unaona hapana. Kwa hiyo unaweza kuweka hapa mafuta, unaona mafuta ukiweka inavyokuwa yanameremeta, yanakuwa vizuri. Kwa hiyo ni moja ya vitu.
Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.